Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Esma naona jana na yeye alichukua muda wake mwingi sana kuwa pale kwa Chibudi, kwa Simba.
Kwa Simba.
Naona mavideo hapa ameposti mengi mengi bwana kwenye akaunti yake ya Instagram huku ikionyesha akiwa yeye nani akionyesha yule NJ akicheza na mtoto wake ambaye ni bibi Taraji wa kwake.
Okay. Taraji ya
Maana hizi video nani alikuwa anachukua ni yeye mwenyewe.
au huenda wanaweza kuwa ni wanafamilia wengine, hata Tanasha mwenyewe akamtumia wifi yake au nani au mama Dangote alikuwepo pale au akina Koshamte
Alitumiwa. Akatumiwa. Lakini Tanasha katika maelezo yake hajawahi kuelezea kwamba kuna kwaro yoyote ambayo aliingia na Esma.
na Esma. Yeah, of course. Hajawahi kuelezea kwamba hata kwamba si wifi yangu alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki, hapana, hajawahi kuelezea.
Mawifi yani.
Labda ni siri yake mwenyewe kwamba of course yuko hivi na hivi huyu ni
Sema Yuda naye haeleweki sasa. Sasa akija Zari kana anampondea mtu mmoja Tanasha.
Hajulikani, ila basi ile familia kuna mtu ambao wanampenda wao. Yaani kwenye ile kati ya wanawake watatu wote ambao shakuwa na Diamond ambao wamezaa na Diamond, basi kuna mwanamke ambao wao hata ukikaa basi maskini mama, kwani asingemwoa mtu fulani?
Wamemtaka.
Au mama kwani asimchukue mtu fulani? Au mama kwani hivi? Yani kuna yani waga ipo hiyo. Unajua uwezi ukawa na wanawake hata watatu wawili, alafu ndugu zako wote wanawakubali. Kuna huyu hapa atamkubali huyu hapa, ila kuna asilimia nyingi zitaenda kwa mtu fulani kwamba sasa unajua mtu fulani yuko vizuri sana. Unajua Tanasha, yani Tanasha mimi kimwangalia niko kako vizuri sana. Unajua Zari yuko vizuri sana. Hamisa bado yuko vizuri, sema tu aisha kutufanya hiki na hiki, aisha kutuchamba. Kwa hiyo kila mtu yani watakuwa kila mtu kuna mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo kina Esma huenda pia kuna mtu wao ambao wanamuelewa wakati ya wanawake ambao washakuwa na Diamond hao watatu.
Bwana, hebu tuangalie kwanza hapa video ambazo mwanadada Esma ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, unaona kabisa kwamba familia ina furaha kwa uwepo wa NJ, au sio?
Mtoto anaangalia katuni tu pale.
Mtoto anaangalia katuni nini, burudani.
Yaani nani nyumba yote imebadilishwa, ukienda chumbani ni katuni, akija sitting room ni katuni, akienda yani pote mtoto ili mradi tu afurahie. Afurahie maisha kwamba nilikuwa kwa baba, nilikuwa nakula burudani.
Huyu hapa akaja akasema kwamba haya mambo jamani hataki hasira, unaweza ukapika mpaka mkate wa kumimina, lakini akaja mtu anajua kula chocolate na akakuzidi.
Kwa maana yake kwamba haya mambo yahitaji kuolewa, maana yake si ndio hivyo? Kwamba kuwa na mahusiano na mtu hahitaji hasira, sio kwamba eti ni fundi kitandani au ni fundi wa mapishi ndio utaweza kudumu.
Au kuwa na mahusiano na mtu.
Kwa mtu anaweza kawa anapika tu vitu, huyu hapa ametolea mfano anakula chocolate. Yaani ni kwenda kula chocolate madukani, anakuja anakula, mwisho wa siku ndo akadumu kwenye ndoa. Of course, lakini wasijidanganye sasa.
Sijidanganye sana jamani.
Madada mkacha kujifundisha kupika sio vizuri.
Mkasema bwana sisi tutaolewa tu. Mbona Tanasha hajui kupika lakini amechukuliwa na Mondi.
Na ndo Alafu hii tatizo inaonekana ni tatizo kubwa sana kwa wanawake wengi hawajui kupika. Mange Kimambi mwenyewe amesema ndio maana mimi huwaga sina shida kujifundisha kupika. Unaona mtu hapo mwanamke hajui kupika baadhi ya vitu. Anaweza kuwa anajua kupika vile vyakula common vile ambavyo ugali nini, ugali vile vya wote, yani ugali si unajua Tanzania lazima walio wengi lazima wajue kupika.
Chipsi.
Unaona? Ugali wanajua watu wengi yani.
Ugali.
Ugali wanatembea. Ila kuna vyakula sasa mwambie nipikie pilau, nipikie biriani, hawezi. Yaani sasa naanzaje kupika? Kwa maana yake unakuta kuna vyakula vile ambavyo wanaweza, lakini vyakula vingine hawawezi. Diva the Boss yeye mwenyewe anasema kwamba hawezi kupika. Yaani kwenye swala la kupika kidogo ni changamoto kwake.
Unaona madada wengi yani, Hamisa mwenyewe nasikia naye kupika sometime hapendi, yani hapendi kupika. Kwa hiyo unaenda naye pia sasa wanawake kumbe kwa nini siku hizi hampiki? Kwa hiyo tunaenda kula wapi? Kwa hiyo sisi tunaoa wanawake wawili, anayejua kupika na wabata. Sasa jamani itakuwa mjifunze kupika bana. Nyewe hata dada
Kwa sababu sio kila siku utakuwa na hela tu ya kula hotelini.
Hamna, hakuna kitu, hamna maisha hivyo. Wewe una hela gani ya kula hotelini kila siku?
Mkizaa watoto.
Alafu ya mmefika watoto watano, utakuwa na nani, utakuwa unapika unaenda kula hotelini yote. Kwa wanawake, mimi kwanza mke wangu simruhusu hata kuweka mfanyakazi.
Wafanyakazi wapo watapika.
Yaani mimi dini yangu inanikataza kuajiri mtu kumtumikisha. Kwa hiyo siwezi nikamwajiri kufanya kazi za ndani, maana yake namfanya mtumwa. Dini inanikataza, siwezi. Atapika yeye, atafua yeye, kila kitu nikute kimenyoka. La sivyo ni mgogoro ndani. Mgogoro ndani. Hatutaelewana. Kwa hiyo bana wanawake mjifundishe kupika.
Kwa kumbe kuna dini pia ambazo zinakataza kuajiri mfanyakazi.
Dini sidhani kama dini kuna ambayo zinaruhusu mfanya yani kwa mimi imani yangu, dini yangu inanizuia kumfanya mtu kuwa kijakazi wako, mtumwa ndani. Inanikataza. Mimi naamini ni dini nyingi, sio yangu tu. Si kwa sababu sijakaa kule, si nikafundishwa kule.
Lakini ile si ni ajira kwa watu.
Sio vizuri lakini ndugu yangu.
Lakini si unampa hela.
Sasa manake
Anafanya kazi anapata hela.
kuna kazi za kuajiliwa, kazi zenyewe ambazo kwamba mimi na taaluma yangu ni hii hapa na
Lakini haya ni mambo ya kidini zaidi.
hiyo ni dini, unabishana na dini ndugu yangu. Utafungwa, utakuwa kipofu. Unabishana na maandiko matakatifu, utakuwa kipofu. Kweli.
Ndio nikasema labda ni nani sana nisiongeze kwa sababu hiyo ni imani ya dini.
Hiyo ni dini hiyo ndugu yangu. Watu walikaa watakatifu wakaandika maandiko matakatifu.
Alafu mtu mmoja alikuja kubisha.
Kwamba unaanza kumbishia, unabishia maandiko, maana yake unakosoa maandiko matakatifu. Kwa wanawake bana wajifunze kupika.
Huyu hapa anasema kwamba Baby Taraji naye kashakuwa Yuda kama mama yake tu. Juzi alikuwa na akina Tifa, leo yuko na NJ. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka.
Kwa maana yake naye angemkaushia hela watu wana mambo. Yaani kwa hiyo yani kuja ujio wa Tifa, alafu Taraji akaonekana
Maanake angeonekana kwa kina NJ. Kwa nani, kwa kina Tifa.
kwa kina Tifa.
Angekataa kwenda kwa NJ akasema mimi hamna.
Kwa mimi siwezi kwenda kule. Lakini
Sisi tuko, mimi niko upande wa kina Zari tu.
kwa kina Zari the Boss Lady, sitaki marafiki wengine tena. Hapana, wale watoto wa anko wote anawakubali. Unajua ni vizuri, unajua ni kitu kizuri sana anachokifanya kwa sababu anakuwa anajua kwamba nina ndugu zangu wako sehemu fulani, nina ndugu watoto wa mjomba wako sehemu fulani, nini fresh kabisa. Maisha ndo hayo. Kwa wakosei.
Huyu anasema kwamba Esma, jamani, Monde akioa wallahi nitasikia raha mno. Kwa sababu kwamba Yuda kama Yuda Iskarioti alikula mpaka mkate wa Yesu na kapu la sadaka alikuwa anatunza yeye, ila ndo hivyo akawa msaliti.
Kabla kwa msaliti.
Sasa kwamba huyo ndo Simba bwana, kiongozi babu wa wengi. Sasa kwamba naona malavulavu kama yote. Kwa sababu kwamba mjue kula, anasema kwamba mjue kule msauzi lazima mje na pole. Kwa sababu kwamba mjue kule msauzi lazima mje na pole. Juzi ilikuwa gari, sasa raundi hii sijui bi mkubwa atasema anunuliwe nini tena.
Nani Zari the Boss Lady?
Eti juzi ilikuwa ni gari, sasa raundi hii sijui bi mkubwa atasema anunuliwe nini tena.
Kwa kwenye ataomba kitu chochote ili kuonyesha kwamba mimi napendwa zaidi. Anaweza kununuliwa hata nyumba nyingine huko.
Kwa sasa kwamba mbona kama sasa kwamba yani hadi miguu kama sasa kwamba yani hadi miguu ka jamani, huyo ndio mrithi halali wa Diamond Platnumz. Mkemia mkuu nishasema utaki kwepa. Anasema kwamba utaki kwepa.
Kama hutaki alichokiongea kwepa.
Kwepa. Kwepa.
Okay?
Huwa naweka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.